Huku matukio ya dhulma za kijinsia yakiongezeka katika maeneo mengi nchini, washikadau kutoka sekta mbalimbali walikutana katika kaunti ya Wajir kujadili maswala ya dhulma za kijinsia na haki za watoto, haswa wakati huu ambapo kaunti hiyo inakabiliwa na makali ya ukame. Dhamira kuu ya kongamano hilo lililoandaliwa na shirika la Islamic Relief Kenya ilikuwa kuhamasisha wakazi na kutoa hamasa dhidi ya ongezeko la idadi ya visa vya dhulma za kijinsia.
Laakiin waalidiintu ma fahamsana in mar horeba gabadhii ay qaladka galayaan ma garanaysa. Markaan taasna arrin hadda soo badana hayso waaye.
Waxaan ogaanay inaa jira dhibaatooyinka asaga ah. Marka anshaxi iyo xishoodka iyo wixii.
Ma digtoonaano gaalada hadda, laakiin nin inuu dhaho naagtayda ay disho isbitaal.
We are having this meeting today, this discussion, so that at the end of it all, we want to see the outcome goal of increased awareness on matters how to mitigate GBV, forms of GBV, how does GBV present itself or manifest or happen in the community, effects of GBV, and ways in which we can mitigate or reduce cases of GBV in the community.
For us, the Somali society, when a young girl gets pregnant, they usually drop out of school, and there's high rate of girls dropping out of school because of early pregnancy. So therefore, there's need to sensitize the community. There's need to have a stakeholders meeting so that we can discuss where are the challenges and what are the solutions.
From increased drought, meaning households, there are many other problems that pop out. And from that, therefore, that means there'll be more gender-related.
Naam, namuona kakangu kipenzi amejimwaya mwaya viwanjani na tayari naona rangi yenyewe.